Mimi sitaongea, najua watasema chochote.
Sitaongea chochote, ataongea mkuu wa wana wa kike hapa Beroya, aseme kile ambacho atakisema. Ukimwona kwa mbali hapa, nimekuona
Nimemuona Neema. Asante sana.
Mrs. Marugu.
Mrs. Jua, Mrs. Peter Joseph.
Na Marugu pia yupo ndani hapo. Mrs. Marugu yupo hapo ndani na
Anavyo maji Marugu, mwendo ni ule ule.
mwendo ni ule ule.
Asante Mamayo John. Hili ni jeshi kubwa, karibuni sana.
Jeshi kubwa hili.
John ninawaona.
Mama Kisena naye pia yuko mbali hapo.
Kule nako nawaona.
Natazama hapo
Baada ya hapo zawadi za kwaya za Beroya, baada ya wanawake.
za kwanza Beroya watoa zawadi.
Agape kwaya,
Watoa zawadi.
Gospel Ambassador,
Gospel Choir, Ambassador. Hey.
jipange.
Umejipanga hawa.
Kiangalia kwenye mabinti, idara yote.
Wamo ndani. Sasa idara yote iko vizuri. Kwa hiyo mambo yanakaa sawa hapo.
Asante sana.
Haya, na mke wako yumo. Na mimi mke wangu yuko ndani hapo, kwa hiyo hapa ni 50 kwa 50.
Ngoja wafike hawa mayo.
Haya. Asante sana studio, asante sana studio, asante sana studio.
Asante.
Asanteni sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mindimo ya kumpokea mchungaji mpya mtaa wa Beroya.
Wanawake Beroya hai hoi.
Hai. Haya.
Hebu nisikie hata vigeregere vya shangwe ya kumpokea mchungaji. Mnatisha.
Sasa sio nampokea mchungaji.
Pole pole sasa, leo ni siku ya ibada.
Inatosha. Haya, karibu.
Basi muhusika wa Wamayo mkuu yuko wapi? Yuko hapa. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Awe tunamshukuru Mungu kutupatia mchungaji mpya mpya mpya, maana hajawahi kuchunga huo mtaa, kwa hiyo ni mpya. Amina. Pamoja na mke wake, hajaja single ila kaja na.
Tabo.
Kwa hiyo tunakukaribisha kwanza mama wa wamama wa mtaa wa Beroya. Mama karibu. Wamama hawa kwa niaba ya wanawake wa kanisa la Beroya, maana jua kuna wanawake waliobaki huko, naomba msimame mpunge mikono. Tumewawakilisha. Simama upunge mikono.
Wanawake wote simama, simama juu. Asante sana.
Haleluya. Basi tuna zawadi ya kumpatia mchungaji.
Wenye zawadi wote tushuke chini huko. Zawadi zote zionekane kwenye runinga.
Gusa macho yangu ya roho, natamani nikuone.
Mchungaji yuko pale. Tunaomba tu waliokuja na zawadi ya mchungaji kama suti. Tunaamini pasta wetu ni mtu ambaye unamuona mtanashati, tumepatia suti ya kuvaa. Tunaomba wamama mpatieni pasta.
Wenye zawadi ya suti kamvalisheni hapo suti.
Si jamani, mnamuona ni mtanashati. Hatuwezi kusema mengi.
Tena ni zaidi ya mtanashati, ni mtana suti kabisa.
Ni zaidi ya mtanasuti. Basi aliye na zawadi ya mama tunakukaribisha umpatie mama mchungaji.
Mwanamke kupendeza, amina. Asante, asante. Jamani, amina. Ndio sema amina, amina. Studio anachukua picha, wapo wengine wa simu na nini, sogeza.
Baada ya kupokea zawadi hiyo, mama mchungaji tunaamini atapokea wageni wengi kadiri mtaa ulivyo. Mtaa huu ni wa wageni, mama mchungaji ujue. Wamama hawa walishazoea kupokea wageni wengi wa tabaka tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali, iwe General Conference, utajua tu mama mchungaji, huu mtaa ni wa wageni.
Kutoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa. Asante sana.
Na kama mtaa ni wa wageni wanaanza kesho, tunakupatia kilo 50 za mchele. Kilo 50 za mchele pamoja na mafuta.
Kilo 50 za mchele.
Mama mchungaji alipikia mafuta ya safi, atapikia alizeti.
Kutakuwa na kitajuta mnywe chai huko maana.
Nguo ili zipendeze. Tunamkaribisha.
Mwenye bahasha. Na suti moja ni nashona kwa 100,000. Na hizo ni suti 4.
Hiyo bei anayoitaja Mr. Umeme nafikiri bei ya Katoro. Hasa huku mnadani huku. Kwa hiyo